E bwana mtazamaji wa FGA TV, ni kukaribisha tena ndani ya Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama kawaida, lakini sitakuwa peke yangu katika upande wa uchambuzi, nitakuwa na Ahmed Ali ambaye atahakikisha unapata taarifa kubwa kiundani zaidi. Kubwa zaidi, tutaenda kuangazia mwenendo wa klabu ya Yanga mpaka sasa hivi ni mwenendo sio mzuri na sio wa kuridhisha, lakini kimataifa zaidi tutaenda kuangazia fainali ya Carabao Cup. Hatimaye kwa siku ya jana tumemfahamu bingwa ni nani. Endelea kusalia nasi ili tunarejea muda si mrefu. E bwana mtazamaji wa FGA TV, tumerejea na kama unavyomuona Ahmed Ali yuko hapa tayari kukupa yale ambayo yote unahitaji kuyafahamu. Kwanza kwema ndugu yangu.
Ya, kwema kabisa, tunamshukuru Mungu. Ya, uzima upo.
Uzima upo. Ulichukua ubingwa ama Jumatatu nyingine, lakini nimekudakia na swali ambalo kidogo sijui kama litakuwa ni sahihi kwako.
Ni Jumatatu nyingine. Ya.
Ulichukua ubingwa siku ya jana ama ulikosa ubingwa siku ya jana?
Siku ya jana mimi sijachukua ubingwa wala sijakosa ubingwa. Mimi nilikosa toka kitambo sana, Yeah.
Kwa wewe hukuwepo katika hizo nani. Okay, sawa. Tukianza moja kwa moja taarifa zetu za hapa ndani, tunafahamu bwana, weekend hii michezo mbalimbali ilichezwa. Klabu ya Yanga alicheza na Mtibwa Sugar, lakini ikaja kwa upande wa Simba akacheza siku ya jana dhidi ya TRA United. Tukianza na Yanga kabla tujaenda kwa Simba ambaye amekuwa na matokeo mazuri kwa siku ya jana. Shida iko wapi kwa klabu ya Yanga? Mechi ya tatu mfululizo bila matokeo ambayo ya pointi tatu, kwa maana sare tatu. Tukiangalia sare zote amezipata, ukiangalia tuseme kama matukio yanafanana, kwa sababu zingine sare za mabao, zingine sio za mabao katika mechi mbili. Kipi kifanyike ndani ya klabu ya Yanga kurudisha ile winning mentality kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, na shida iko wapi?
Cha kwanza kabisa klabu ya Yanga sasa hivi inasumbuliwa na issue ya psychology. Psychology kuelekea na mechi zinazokuwa mbele yao. Yaani kwa hiyo unakuta tangia alivyocheza mechi rejelea game na Azam. Ile game alitakiwa kwanza kupoteza, angeanza kupoteza katika ile game. Kwa hiyo sijajua viongozi au watu wanaohusika na kuwajenga wachezaji kisaikolojia na mental na mentorship watakuwa katika hali gani au wanafanyia mazoezi yapi kama wachezaji. Lakini tayari wachezaji wanaingia kwenye mechi wakiwa na wasiwasi na pressure huwa inaongezeka zaidi ikishafika kipindi cha pili kwenye dakika kuanzia 60. Kama hawajapata goli unaona kabisa Yanga anacheza kwenye pressure kubwa. Baadhi ya michezo kadhaa ya hapo nyuma. Tukija katika mchezo waliocheza na Mtibwa, unaona Yanga ni timu ambayo waliingia first half, ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa pressure kubwa, kwa nia kiu ya kupata matokeo mapema, na kweli dakika 23 wanaandika bao. Bwana Mtibwa alidelay sana kipindi cha kwanza. Ila baadaye alipofungwa ile goli dakika 23, yani kama ametoka ule uoga, yani kama ni mwanafunzi, nakumbuka tukiwa kama ni wanafunzi mkienda shuleni, yani uoga ni fimbo ya kwanza, mkiwa mmepanga foleni ya kuchapwa, yani unakuwa na pressure kubwa, ila ukishapiga bakora ya kwanza, kama ni bakora 4-4 au 5-5, ukuta ile pressure inashuka. Kwa ndio ile kama ilivyokuwa kwa Mtibwa. Yaani walivyoanza mchezo walikubali sana kukaa nyuma ya mpira. Mwisho wa siku alivyofungwa lile goli akasema tushafungwa, tucheze mpira. Ndio unakuja kuona. Yaani sasa hivi Yanga imekuwa na ugumu timu ikisema nayo icheze mpira. Umeona Yanga lazima wanapita wakati mgumu, ndio kilichotokea kwa Mtibwa. Mtibwa akasema tumeshafungwa, hatuna cha kupoteza, bora tufungwe zaidi au tuweze tukapata chochote kitu. Wakakubali kila mtu acheze mpira, waonyeshe. Mwisho wa siku dakika za majeruhi Ismail Muheza anaandika bao la kona ya direct, wanasawazisha na game inaisha 1-1. Kwa hiyo kikubwa ni Yanga na kocha, kuanzia kocha na viongozi wetu wajue wapi walikosea na kujirekebisha kwa michezo inayofuata.
E bwana, klabu ya Yanga nilichokiokota hapa katika maneno ambayo ameyaongea Ahmed Ali ni kutoingia na stress za ambazo unatoka nazo huko tofauti na kazi, basi ingia ukiwa umejiandaa kucheza mchezo husika. Tukiachana na taarifa ya Yanga bwana, mambo ni mengi na klabu ya Yanga ina mambo mengi ya kuyazungumza. Tuje kwa mpinzani wake klabu ya Simba, na nikufahamishe tu kwamba mpaka sasa klabu ya Yanga amecheza michezo 16 akiwa na pointi 38 huku akidraw michezo mitano na kushinda michezo 11. Mpaka sasa hajapoteza mchezo wote. Lakini kwa Simba ambaye siku ya jana amepata matokeo ya ushindi wa mabao matatu lakini na kuchukua alama tatu, anashikilia nafasi ya pili akiwa na michezo 14 lakini pointi 31. Kwa maana hiyo bado pointi 7 akiwa na michezo miwili mkononi, tuseme kama pointi ni moja iliyosalia, kwa sababu tukisema kimakaratasi Simba katika mechi zijazo hana mechi ngumu za mbele. Unaionaje Simba katika kuelekea kurudisha ule ubingwa ambao ameukosa kwa misimu kadhaa ya nyuma iliyopita, ambapo mpinzani wake Yanga ndo alikuwa akisimama?
Kwa sasa hivi mechi aliyobakiza ngumu ni mechi ya na Azam. Na Azam japokuwa sio ngumu kwa kiasi hicho, maana ukiangalia Simba iliyokutana na Azam raundi iliyopita na Simba ya sasa hivi Ni Simba mbili tofauti.
Tofauti.
Mimi naamini kwanza mchezo utakuwa mzuri wa game ya Azam. Pia tukija katika mbio za kuwania ubingwa sasa, mimi naona Simba sasa hivi hana cha kupoteza. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya kila game iliyokuwa mbele yake ni kushinda. Ndio kama unavyoona mchezo wa jana alicheza na TRA, TRA hawakuamini kile walichokutana nacho. Unaona kila yani wameshinda kwa kila nafasi, wajaribu kutumia kila nafasi. Unaona nafasi ambazo hawajaitumia zile tunasema clear chance ni nafasi, kwa upande wangu naona nafasi zilikuwa ni mbili, tatu. Kuna ile moja ya ile Mpanzu alipiga free header, mpira ukaenda nje, ilikuwa ni goli kiuhalisia.
Yeah.
Nakumbuka ndio kama goli aloshinda bwana mdogo wa Man City. Yani ilikuwa ndio vile vile, ila tofauti tu ile kule ilikuwa ni Uingereza, huku tulirudi katika Tanzania, lakini ndio kitu yani ndio ile header vile vile ilikuwa cross imepigwa free header, Mpanzu anapitisha nje.
Yeah.
Pia ya Chama ilikuwa ni kuunganisha tu mguu wa mpira uende nyavuni.
Sawa.
Ya kona kuja kuangalia sasa ni Simba ambayo tayari inacheza katika ule mpango wa teamwork ya mwalimu. Naona mwalimu sasa Steven Barker mbinu zake zinaanza kufanyia kazi na zinatumika. Ila kikubwa zaidi narudi kwa Selemani Mwalimu, ajaribu kuongeza sana bidii. Akiongeza bidii na kujua yeye ni nani katika safu ya ushambuliaji, basi Simba yani itafika mbali sana kwa kikosi chake alichopo nacho na kujirekebisha tu makosa madogo madogo. Naona Simba kama atakuwa serious, basi ubingwa mwaka huu unaweza kuwa ni wa kugombania kati yake na Yanga.
Sawa.
Bado sijaweza kusema kwamba Simba atakuwa ni bingwa au Yanga atakuwa ni bingwa.
Yeah.
Wote wawili wana nafasi kubwa, wana opportunity kubwa ya kuwa bingwa. Nimeipa Simba au Yanga, mmoja wapo anaweza kuwa bingwa. Nimemtoa Azam na wengineo ambao watakuwa chini yao, kwa sababu tunajua ligi ya Tanzania mara nyingi Simba na Yanga mmoja wapo anaweza kuibuka na ubingwa katika ligi hii ya Tanzania bara.
Sawa, kwa upande wa taarifa za hapa ndani, mtazamaji, mimi sina la ziada. Tukirejea ni wakati wa kimataifa zaidi. Bwana, katika habari za kimataifa zaidi bwana, kubwa zaidi bwana, tunafahamu siku ya jana majira ya saa 1:30 tulienda kushuhudia ama tulishuhudia fainali ya Carabao Cup, na hapa ilimkutanisha Arsenal pamoja na Manchester City. Bwana, mwalimu na mwanafunzi, mwalimu akasema huwezi kunipita mimi mtu ambaye nimekufundisha hizi mbinu ambazo unahitaji kushindana na mimi. Pep Guardiola na Mikel Arteta ukawekwa kati, lakini Pep akafanikiwa kuchukua ubingwa wa Carabao Cup.
Yeah.
Mchezo mzima pressure na ukubwa wa Arsenal aliopewa ndio uliomsababisha kukosa Carabao Cup, ama kuna kile cha ziada ambacho siku ya City aliingia nacho katika mchezo husika?
Kikubwa kabisa ni Manchester City bwana alijiandaa vya kutosha na alijua anakutana na timu ya aina gani na timu ambayo inacheza mfumo upi. Na siku zote mimi nasema yani mara japokuwa ndio Pep alifanikiwa kushinda mechi ya jana, lakini yule pia tukirudi kwa Mikel Arteta naye alikuwa na vitu vingi sana vya kujifunza kwa kocha wake wa zamani, kwa mwalimu wake tuseme. Unakuja kuona yani Arsenal yani kuna muda ilifika ilishiwa hadi mbinu. Yani walikuwa wanacheza duru la kwao upande wa nyuma, ukija kuangalia Man City yani kuna ile tunasema mipango ya timu. Yani mtu wanaanza katika goli kwa golikipa pale, naona pasi ya kwanza, pasi ya pili, wanavuka same half ya kiwanja chao hadi wanakuja upande wa pili kwa ule mtiririko ulio sahihi. Lakini mwisho wa siku tunaona Arsenal hadi kufika katika goli la Man City ni kutumia pasi ndefu, umeona long ball au zile ambayo imetoka labda ya kurusha au na mipira mingine imepelekea hadi labda wafike katika upande wa Man City. Isipokuwa tu kuanzia dakika 80 75 ndio Arsenal sasa ndio wakaanza hadi kufika katika lango la Man City kwa kasi, hadi kuja kuona kuna muda anapiga shambulizi inagonga post ya juu, ilikuwa dakika kama 80 na kwa ndo kidogo akaanza kupata ule upenyo wa kuja kuna, lakini kikubwa ni mfumo au mpango kazi alopanga mwalimu wa Man City kuhakikisha kwamba ile mechi anaingia kama ni mechi ya fainali. Lakini Arsenal walikuwa wanacheza kama mechi tu ya mashindano mengine, lakini kocha wa Man City aliingia kama yes, sasa hii ni fainali, fainali inachezwa kwa nidhamu gani na fainali inatakiwa icheze vipi. Na licha ya yeye kama yeye Pep Guardiola, pia kumbuka yule mtu ambaye yuko naye katika benchi la ufundi, yule kocha msaidizi wa Man City sasa hivi, kumbuka alifanya kazi kubwa sana katika muda ambao yupo Liverpool, alikuwa na chini ya Klopp, ya alikuwa kocha msaidizi akiwa katika chini ya Klopp.
Yes.
Angalia Liverpool ya kipindi kile ilikuwa yani ilikuwa ni Liverpool ya hatari na ilikuwa ni bora zaidi. Kwa ni mtu ambaye mwenye mbinu nyingi sana, ndio maana ukiangalia kila baada ya dakika kadhaa Pep Guardiola alikuwa anaongea sana mshikaji na jamaa na kocha msaidizi kwamba walikuwa wanakubali kushauriana au kupeana mawazo ambayo atakuwa sahihi zaidi kuhakikisha kwamba ule mchezo walikuwa wanashinda au wanawini kwa namna moja au nyingine. Lakini licha kocha wa Arsenal Mikel Arteta kuja kufanya sababu ya kina Martinelli na wengine kuja kuingia, lakini bado kazi ilikuwa ni ngumu zaidi. Kikubwa walishindwa kutengeneza nafasi zilizokuwepo za wazi ambazo washambuliaji wangeweza kuzitumia, licha ya kina Madueke kufanya kazi kubwa, lakini bado Haikuwa rahisi kupata goli, ilikuwa ni sio bahati yao, hawakuamka na bahati ya ushindi, lakini Man City waliweza kutumia zile nafasi ambazo yani one chance one goal, japokuwa Erling Haaland alikuja alikosa pia nafasi ya wazi ya free header, lakini unakuta yote kwa yote, kwa sababu alishakuwa na mtaji. Kwa hiyo tunasema mwenye nacho anaongezewa. Kwa hiyo Man City aliweza kuibuka na ushindi wa dhahiri, hakuna magoli sijui ya magumai sijui VAR amefanyaje, ni magoli ya haki, na hivyo Arsenal wamepoteza huo mchezo. Kwa kujipanga na mashindano mengine ambayo yanafuata hapo mbeleni, hivyo katika michuano mingi kwa bado ana nafasi ya kujiuliza katika michuano inayofuata, lakini amepata funzo kwamba fainali inachezwa kwa staili hii.
E bwana, klabu ya Arsenal imepata funzo kwamba fainali inachezwa kwa namna ya tofauti, kwa maana usicheze mchezo wa fainali kama michezo mingine ambayo ulikuwa unaicheza. Mimi sina la ziada kwa sababu tumeongea mambo mengi ambayo natumaini mtazamaji wa FGA TV wewe umepata kile ambacho ulikuwa ukikihitaji zaidi. Nyuma ya kamera bwana, leo tumebahatika kushutiwa ama kushutiwa niweze kusema hivyo na bingwa wa Carabao Cup. Huyu ni Apostle Master, timu yake imeweza kubeba ubingwa wa Carabao Cup. Yeye ni anafurahi tu anafurahi, ila kwanza tunasema furaha isizidi kikomo.